Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, na imani nyote ni wazima. Kama kuna mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi insha Allah. Naam, ndugu zangu, kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe katika chaneli yako ipendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili Mitishamba. Ukisubscribe video zote mpya zijazo basi hazitokupita. Kisha usikose kushare, kulike katika chaneli yako ya Dr. Omari Tiba za Asili. Zangu leo mimi sina mengi sana, bali nakuleteeni mti wa dawa ya kusafisha nuksi, mikosi, kung'arisha nyota, kuonekana zaidi. Mti unaitwa mkongo, ni mujarabu kabisa, una nguvu zaidi tena sana sana sana. Twende moja kwa moja katika dawa hii, kwa sababu hizi dawa hii huwa unatumia magome yake, magome ya mti huu, inabidi magome ya mti. Kama unavyoona hapa kuna mtu alichonga. Sasa naona kuna masharti kidogo ya katika uchepaji, kuna linalojifunika na kuna linalojifunua. Sasa mimi naona tusifuate zaidi upande huo, kutaka linaojifunika usijui uchukue, linaojifunua sijui uache, lakini utaratibu wake linaojifunua ndio unataka uchukue, linaojifunika uliache, kwa sababu unafunua matatizo yako yaondoke, kaza wa kaza, linaojifunika uliache. Basi tafuta na miti mingine kama mvule, mfeta na huu mkongo, ichanganye magome yake. Ukishachanganya magome yake, bambika, koga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, insha Allah hakuna matatizo nuksi mikosi wala kuna nini. Kama kuna mambo yako alikuwa yanasuasua, basi itakuwa fresh kabisa kabisa kabisa. Nakumbusha kama bado hujasubscribe usikose kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili Mitishamba. Katika uogaji hakuna masharti ya uogaji, unaweza kuogea popote, iwe chooni, iwe nje, iwe wapi, unaweza kuogea. Usikose kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa. Asante.